Tarehe 5 Julai 2023 mimi na yeye tuliteuliwa pamoja. Mimi nilikuwa nimeteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na Mheshimiwa Rais akiwa ameunda tume ya mipango alimteua kwa katibu mtendaji. Tume ambayo kimsingi ndio kiungo kikubwa katika swala la mipango ya nchi hii. Kwa hiyo tangu kipindi kile nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa kweli alikuwa ni kusema tu ni mchapakazi ni kudogosha, lakini tuseme ni mchapakazi, lakini muhimu sana ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa. Lakini kikubwa kwa upande wa serikali ni kwamba alikuwa ni mtaalamu ambaye alibobea sana katika nyanja pana, na ningeweza kusema utofauti wake mkubwa sana sana ni ukweli kwamba alikuwa, ningeweza kumuita kwa Kiingereza, he was my intellectual friend, kwamba ni mtu ambaye mngejadiliana jambo bila kujali nafasi. Ndiyo yupo chini yangu, lakini tungejadiliana katika kiwango ambacho kile cha kitaaluma, kwa sababu tume ya mipango ni kisiwa cha fikra cha nchi. Kwa hivyo hamwezi kuhusiana kimadaraka tu kwamba mimi ni mkubwa wewe ni mdogo. Kwa hivyo ni mara nyingi tunajadiliana jambo katika ngazi ya juu sana ya kitaalamu, na hapo ndipo unaweza kumfaidi Mafuru, na kwa kweli alinisaidia sana, na kwa sababu hiyo akawa mimi kweli nilikuwa bosi wake, lakini muhimu sana akawa rafiki yangu, akawa ndugu yangu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa ukaribu kuliko ile ya kawaida kwamba ni waziri na mtendaji wake. Na tangu ameanza kuugua nilisafiri naye mimi wakati huo tunaelekea China kwenye mkutano wa FOCAC. Tulisafiri naye ndege moja tarehe 31, tukaachana Dubai, yeye akienda hospitali India na mimi nikielekea China. Na kwa kweli hatua kwa hatua matibabu yalikuwa yanaendelea, tunawasiliana kwa karibu, na kusema kweli wiki mbili ambazo zimepita alikuwa amepata nguvu sana, na akawa anafanya kazi kwa njia ya mtandao, anapiga simu, tunakaa naye kwenye hivi vikao vya Zoom, tunashirikiana naye. Kwa hivyo hali ilibadilika tu wiki moja iliyopita, ikabadilika ndo mpaka tunapokea jana. Kwa hiyo nimepokea, ilikuwa ni vigumu sana kwanza kuamini. Mimi nilipata taarifa hizi mapema, lakini ikawa kama vile naota. Kwa hiyo imenichukua muda mwingi sana kuja kukubali kwamba kweli Mafuru amefariki, lakini sisi kama Wakristo tumefundishwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu yetu ametangulia katika umri huo mdogo, lakini amelitumikia taifa hili na alama yake kwa kweli haiwezi kufutika.